Alhamdulillahi rabbil alamin, salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Tunaingia katika mlango wa salatu tarawih katika risala yetu hii ambayo ni hususia kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sema salatu tarawih, swala ya tarawih. Na swala ya tarawih asili yake maanake kutoka kwa Mtume sallama ilikuwa inaitwa qiyamu Ramadhan, qiyamu Ramadhan, lakini baadaye ndio wanavyoni wakaita salatu tarawih, na hii ni kutokana kwamba kila baada ya raka fulani hivi kuna mapumziko fulani inapumzika, kwa hiyo wakaita salatu tarawih, lakini ndio ile ile moja swala tarawih ama qiyamu Ramadhan, kisimamo cha Ramadhani. Anasema mtunzi, qiyamu llaili mashru'un fi ramadhana wa ghairihi, kisimamo cha usiku ni kisimamo kilichopo kisheria, kilichowekwa kisheria katika mwezi wa Ramadhani wa ghairihi, na miezi mingine. Waqad qala Allahu ta'ala linabiyihi sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika amesema Allah kumwamrisha mtume wake sallallahu alayhi wasallama, ya ayuhal muzammil, ewe uliyejifunika. Na aya hii ilikuja baada ya mtume sallallahu alaihi wasallama kubanwa mbavu na Jibril katika lile pango kule, na baada ya kuondoka hapo akakimbia mbio kwa mke wake Bi Khadija. Kufika kule akaambia zamiluni zamiluni, yani nifunike nifunike. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala alipoteremsha aya hizi akamwita hivyo ya ayuhal muzammil, ewe uliyejifunika, maana yake mwenye kujifunika maguo. Qumil laila, simama kucha kuswali, illa qalila, isipokuwa muda mchache. Qumil laila, simama kusimama, simama usiku kuswali, illa qalila, isipokuwa muda mchache. Na aya hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama ilikuja kumwajibisha kwamba kusimama usiku kuswali tahajjudi, zile qiyamu laili, kwake ni amru wajib, ni jambo la wajibu. Ama kwa Waislamu ambao si yeye, basi wao ni jambo lenye kusuniwa tu. Waqala taala, anasema Allah mtukufu, fi sifati ibadu rrahman, katika kuelezea sifa za waja arrahmani wa ibadu rrahman, na waja wa Allah mwingi wa rehma ambao Allah anawapenda na hao waja nao wanampenda Allah, wana sifa zipi? Walladhina yabituna lirabbihim, na wale wanaokesha kwa ajili ya Mola wao, wanakesha kwa ajili ya Mola mlezi, sujada, hali ya kuwa ni wenye kusujudu, wa qiyama, na wenye kusimama. Kwa maana wanakesha muda mrefu sana, wao wanautumilia katika kusimama kumwabudu Mola wao nyakati za usiku. Waqala taala, na amesema tena Allah mtukufu, tatajafa junubuhum, zinaachana mbavu zao, zinatengana mbavu zao, anil madaji, na vitanda. Yaduuna rabbahum, wanamuomba Mola mlezi, khaufan wa tamaa, kwa hofu na kwa matumaini. Wa mimma razaqnahum, na katika vile tulivyowaruzuku, yunfiqun, wanavitoa. Fala ta'lam nafsun, haijui nafsi yoyote, ma ukhfiya lahum, yale yaliyofichwa kwao, min qurrati ayuni, katika vile vituliza macho, vistarehesha macho, jazaan bima kanu yamalun, hayo ni malipo kwa yale walikuwa wakiyafanya, aliyoandalia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema la ainu ra'at, hakuna jicho lilopata kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio lilopata kusikia, wala khatara ala qalbi basharun qattun, wala hakuna hata moyo ambao unaweza kufikiria jumla juu ya starehe na neema ambazo Allah amewaandalia waja wake wanaojipinda hapa duniani. Kwa hivyo ipo haja Waislamu tujipinde sana katika kusikiliza kheri hizi. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na Mtume akasema, afdalu salati ba'da alfaridha, swala bora baada ya swala faradhi, salatu laili, swala za usiku. Mtu anaamka pinga pinga na saa 8 9, watu wote wamelala, yeye ananyanyuka anamuelekea Mola wake subhanahu wa ta'ala. Ama huyu amefanya jambo bora kabisa. Waqala sallallahu alaihi wasallama, na Mtume akasema tena, man qama ramadhana, yule ambaye amesimama Ramadhani imanan, kwa imani thabit.
Ya kujua kwamba hili ni jambo ambalo linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kwa Mtume, wa ihtisaba, na kwamba akatarajia kulipa malipo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, mtu huyo yanafutwa madhambi yake yaliyotangulia yaliyopita. Na jambo kubwa ambalo Uislamu tunalitafuta sisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani basi ni jambo la radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na radhi hizo zinakuja baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutoa msamaha wake. Na ukiangalia katika kila kipengele, basi Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa msamaha kwa waja wake. Ukuta wakati mwingine nasema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yule ambaye atakayefunga Ramadhani kwa imani, kwa ihtisabu na kutarajia malipo, basi Allah anamfuta madhambi yake. Kadhalika anayesimama Lailatul Qadr vile vile anafuta madhambi yake. Kadhalika Qur'ani na funga zenyewe, ibada mbili hizi zinakwenda kumwombea mja mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa liqiyami ramadhana, hakuna kwa ajili ya Ramadhani, kisimamo cha Ramadhani. Laisa, hakuna, liqiyami Ramadhani, kwa ajili ya kisimamo cha Ramadhani ya tarawehe, hakuna adadu muayyan mahduda, hakuna idadi maalumu iliyokuwa kikomo. Laisa, hakuna, liqiyami Ramadhan yani tarawehe, adadu muayyan mahduda, hakuna idadi maalumu iliyo kiwango kwamba hii ndio mwisho wa swala ya tarawehe ama swala ya kisimamo cha usiku, idadi ya rakaa. Faqad kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kwa hakika alikuwa Mtume yusalli min al-layli 11 rak'ata, alikuwa na swali usiku rakaa 11 au 13 rak'atan, au alikuwa swali rakaa 13. Wa jamaa al-khalifa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, na aliwakusanya khalifa huyo Umar bin Khattab Allah mridhie, aliwakusanya masahaba ala Ubay bin Ka'b radhiyallahu anhu, kuwakusanya kwa Ubay bin Ka'b kama ndio imamu wao, yusalli bihim tarawih ya 20 rakaa, awasalishe tarawih rakaa 20. Hapa tueleze kidogo ni kwamba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali siku mbili tatu, baada ya kaacha, na aliacha kwa sababu alihofia kuja kufaradhisha swala hii. Lakini wakati wa ukhalifa Umar ibn Khattab radhiallahu anhu aliona watu katika msikiti wamekaa vikundi kundi wanaswali, akaona ipo haja hawa ya kuwakusanya kwa imamu mmoja. Kwa hivyo kuna riwaya inasema kwamba alimchagua Ubay bin Ka'bi na Tamim Dari, maswahaba wawili hawa, ikawa wanaswalisha watu rakaa 11, na riwaya nyingine kwamba rakaa 20 kama hivyo kuja. Kwa hivyo yote haya ni mambo ambayo yapo katika ikhtilafu, na wala hatuambiwi kwamba ni swala rakaa nyingi amekosea na ale swala rakaa tatu rakaa chache amepatia. La msingi ni kwamba watu wajipinde katika kipindi cha Ramadhani kuhakikisha kwamba wanaswali tarawih. Tayib. Qala al-Imam Ibn Abd al-Bari rahimahullah, anasema wanachuoni Ibn Bari, la khilafa baina almuslimin, hakuna mvutano baina ya Uislamu, hakuna tofauti baina ya Uislamu, anna salata laili, ya kwamba hakika sala usiku, laisa fiha haddun mahdudun, haina kiwango maalum, haina kikomo maalum, wa innaha nafila, kwamba hiyo ni sunna, wa fi'lu khairi, na kitendo cha khairi, wa amalu birri, na ni kitendo, ni amali njema. Faman shaa astaqalla, anayetaka ataswali chache, wa man shaa astakthar, na anayetaka ataswali nyingi, mtu ana hiari yake. Waqala al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah, na amesema wanachuoni Ibn Taymiyyah, waman dhanna, yule anayefikiria anna qiyama ramadhana fi adad muaqqatun, kwamba Ramadhani ni funga, kisimamo cha Ramadhani ni ibada ambayo imewekewa wakati maalum na idadi maalum, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume, la yuzadu fihi wala yuqasu minhu, kwamba haiyozidishwi wala haipunguzwi, faqad akhtaa, itakuwa huyo imekosea. Kwa hivyo swala ya tarawih, qiyamu Ramadhani haina idadi maalum. Ukiamua kuswali raka 23, ukiamua kuswali 25, ili mradi mwisho uwe unaswali witri, unaswali witri. Taib, al-aula, jambo lilo bora liimami tarawih, kwa imamu anaswalisha tarawih, ayusallima min kulli rak'ataini, atoe salamu kwa kila rakaa mbili, wa yutiru biwahida, na aswali witri kwa rakaa moja, hatta la yashuqa ala almusallina, ili asi akawatia uzito wa Waislamu wenye kuswali. Hatta la yashuqa ala almusallina, ili asije akawatia mashaka na usumbufu wale wenye kuswali, wale ushawisha alaihim, wala asije akawachanganya ikawa hajielewi leo tuswali rakaa ngapi, 5, 12, 13, awe afanye hivyo rakaa mbili mbili na mwisho amalizie witri.
Qad salla qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema Mtume, salatu laili mathna mathna, swala za usiku ni rakaa mbili mbili, rakaa mbili unatoa salamu, rakaa mbili unatoa salamu. Faidha khashia ahadukum subha, atakapohofia mmoja wenu kuchomozewa na asubuhi. Faidha khashia ahadukum subha, atakapohofia mmoja wenu kuchomozewa na asubuhi, swalla rak'atan wahida, aswali rakaa moja, tutiru lahu, hiyo itakuwa ni witri kwake, ma qad salla, kwa kile kiwango ambacho atakuwa ameswali. Kwa hivyo kama mtu ameswali rakaa mbili mbili mbili, akaswali mbili mbili, mwisho akaona do, naona sasa hivi alfajiri itachomoza, basi ataswali rakaa moja. Akiswali rakaa moja, kama kule mwanzo kaswali rakaa 12 na hii itakuwa 13 witri. Kama mwanzo kaswali 16 na hii moja itakuwa 17. Kama mwanzo kaswali 10 na moja itakuwa 13. Ala kulli hali, ili mradi kwamba mwisho amalize swala ya witri. Yusannu lilmusalli, yasuniwa kwa mwenye kuswali, an yastamira fil qiyam, aendelee kuwa katika kisimamo, maal imam, pamoja na imamu, hata yansarifa, mpaka imamu amalize kuswalisha. Liyaktuba lahu, ili paandikwe kwake yeye, qiyamu lailati, kisimamo cha usiku. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika amesema Mtume, man qama maa al-imam, yule ambaye atasimama kuswali pamoja na imamu, hata yansarifa, mpaka atakapomaliza imamu, kutiba lahu qiyamu laila, anaandikiwa kisimamo cha usiku, yani anaandikiwa kama kwamba amesimama usiku mzima kufanya ibada. Yajuzu linnisai, yafaa kwa wanawake, alhudhuru lisalati tarawihi, kuhudhuria kwenye swala ya tarawihi, fil masajidi, katika misikiti, wahudhuria katika misikiti katika swala za tarawihi. Idha uminat alfitnata, pale ambapo pataaminiwa kwamba hakutakuwa na fitna. Kama itakuwa kuna fitna, mathalan pengine kuna baadhi ya wengine hawajielewi, wanatoka majumbani mwao wanakwenda misikitini, kumbe hawaendi misikitini, wanaishiria chochoroni, wanafanya mambo ambayo kumghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hapo watapiga full stop, wataswali majumbani mwao. Qala sallallahu alayhi wasallama, Mtume amesema, la tamnau ama Allah, msiwazuie vijakazi wa Allah, kwa maana msiwazuie wanawake masajid Allahi, kuelekea kwenda kuswali katika misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ipo haja wanawake wengi sana wameghaflika na jambo hili la kuswali tarawih, hawana habari kabisa kabisa, hawana habari ya madarasa, hawana habari ya kusoma Qur'ani, hawana habari ya kuleta adhkari. Wapo na wao na wao na wengi wao utakuta wamekwenda kubanisha masjidi katika maflash yale pale, tokea linapochomoza alfajiri, ye inaingia sizani hii. Ama kwa hakika huyu hakujua lengo la Ramadhan. Ramadhan ni msimu watu hapapie, wafunge, waswali tarawehe, wasome Qur'ani, watoe sana sadaka, walete adhkari kwa wingi ili kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Allahumma allimna ma lam na'lam wa fahimna ma lam nafham innaka antal alimul hakim. Fa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.